Mmoja alikamatwa aliyojulikana kwa jina la Balamius Kamugisha. Huyu alikamatiwa maeneo ya Buseresere na alituhumiwa kwamba anajihusisha na madawa ya binadamu bila kufuata utaratibu. Na alipopekuliwa nyumbani kwake alikutwa na madawa yafuatayo. Haya madawa yameandikwa kitaalamu zaidi, kwa hiyo mtakuwa mnafuatilia ninachokizungumza hapa. Item ya kwanza, yani kundi la kwanza la madawa lilikuwa ni box 36, aina ya madawa yajulikanayo kwa Alu 1x6. Aina ya pili ni Alu hiyo hiyo ni 1x24, yani 1 mara 24, box 75. Ile ya kwanza ni Alu ambayo ni 1 mara 6, box 36. Lakini kulikuwa na madawa yanajulikana kwa jina la MRDT box 39. Lakini pia kulikuwa na cavities kopo 2. Kulikuwa na madawa yanajulikana kwa ni aina ya Cyprus box 1. Lakini kulikuwa na madawa pia ya Depo box, kulikuwa chupa 40, sio box. Hapa kulikuwa na chupa 40. Lakini kulikuwa na surgical gloves, yani vifaa vile vya vinavyotumika kwenye ya upasuaji, ni ma gloves yale ya kuvaa, box 10. Lakini kulikuwa na mikasi forceps 10. Kulikuwa na gauze 1. Lakini kulikuwa na aina moja ya madawa hapa lina jina moja refu sana la kimtaalamu hapa, lakini nilipatikana ilikuwa ni item moja ambayo ni mbovu. Sasa hizi dawa zinadhaniwa kwamba ni mali ya serikali. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumeeleza hapo awali kwamba kukutwa kwa huyu mtu hakukuwa katika utaratibu unaostahili, unaotakiwa. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa alikamatwa, lakini katika mahojiano pia tulifanikiwa kuwapata watuhumiwa wengine wawili ambao mwingine anaitwa Thobias Kagoma mwenye umri wa miaka 45, kabila ni Muha na kazi yake ni mganga, ni mganga zahanati ya serikali ya Mtundu. Wa pili ni bwana Boniface Pascal, huyu ni Mkerewe, ana miaka 32. Huyu kazi yake ni muuguzi zahanati ya Mtundu. Na napozungumza sasa watuhumiwa wote watatu wamefikishwa mahakamani. Kwa hiyo ukiangalia na mahusiano ya kukamatwa kwao unakuta kwamba hawa ni watu ambao wana fani za kitabibu. Hata yule wa kwanza naye ni nesi, na hawa pia. Sasa tuna kila sababu za kudhani kwamba haya madawa yalipatikana kwa njia ambazo si sahihi, si halali. Kwa hiyo amefikishwa mahakamani na niseme tu kwamba kesi inaendelea huko.
Kweli dawa hizi sisi tunaona kwamba zingeweza kuwasaidia wananchi kwenye matatizo walionayo, kwa sababu vinginevyo wasingekuwa wakitoa malalamiko kwamba baadhi ya dawa hawapati kwenye vituo vyao. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kufanya zoezi hili la kufuatilia kujua ni kitu gani na ni kwa nini. Lakini tulikuwa tukiwauliza waganga wafawidhi wa zahanati hizi za wilaya yetu na vituo vya afya, wakisema wananchi wote wanapata dawa. Sasa hili linatufanya tuamini kwamba malalamiko yaliyokuwa yakitolewa na wananchi yalikuwa ni ya ukweli dhidi ya ukosefu wa dawa hizi kwenye zahanati na vituo vya afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.